Safiri kwenda kukutana na watu wa familia zetu, iwe ni kule mashinani au wengine hata labda ni kusalia tu Nairobi kwa sababu hali ya uchumi ni mbaya. Lakini wapendwa, tunapopanga mambo yote au njia yote ile ambayo sisi husherekea msimu huu wa Krismasi, ni vyema kujikumbusha haswa sana ni nani tunayemsherekea huko wakati huu wa Krismasi. Bwana asifiwe sana. Na kwa Jumapili hizi kadha zijazo, tutataka tu tuweze kujikumbusha haswa sana kuhusu kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Maana Yesu Kristo ndiye msingi wa imani yetu. Na haswa huu wakati wa Krismasi ni vyema tuweze kujikumbusha Yesu Kristo ni nani na alikuja kwa namna gani na kazi yake ilikuwa ni ipi, alikuja kufanya nini. Kwa hivyo asubuhi hii tuna hiki kifungu ambacho nimeweza kisoma hapa siku hii, kinatuonyesha jambo ambalo ni la ajabu sana. Jambo ambalo ni la ajabu. Bikira ambaye anaweza kupata mimba. Na huu ni utabiri ama unabii ambao unapeanwa kueleza kwamba bikira ataweza kushika mimba na kuweza kumzaa mtoto ambaye ni wa kiume. Hili ni tukio ambalo ni la ajabu sana. Bwana asifiwe sana. Na hili tukio ambalo liko hapa katika kifungu hiki ni la umuhimu sana kwetu wa Kristo, kwa sababu linatufanya sisi tuweze kufahamu Yesu Kristo haswa yeye ni nani na kazi gani aliyekuja kufanya. Jambo moja ambalo sisi wa Kristo linatufanya kuwa tofauti sana na dini zingine zile ni kwamba Yesu Kristo ni mwanadamu na pia ni Mungu. Yesu Kristo tunaweza sema ana hizo hali mbili, yeye ni mwanadamu na pia yeye ni Mungu. Mwanadamu anao mwili wa nyama kama sisi, lakini yeye ni Mungu ambaye hana dhambi, mtakatifu, mtu wa pili katika uungu. Na haya ni mambo ya muhimu sana. Kwa hivyo tuone hili jambo linafanyika aje. Kutangazwa kwake Yesu Kristo, kuzaliwa kwake ndiko kunafanyika hapa. Tunaona kwamba malaika anatumwa katika mstari wa 26. Malaika Gabrieli anatumwa kwa watu tu wa kawaida. Watu wa kawaida wanaendelea na maisha yao ya kawaida. Tazama pale mstari wa 26. Mwezi wa sita baada ya Elisabeti kupata mimba, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyu ni Mariamu. Kuna watu wawili, mwanamume anaitwa Yusufu na huyu bikira huyu mwanamwali msichana anaitwa Mariamu. Hawa walikuwa watu tu wa kawaida kama wewe nami. Huyu Yusufu alikuwa ni seremala, fundi wa mbao. Hakuwa mtu ambaye anajulikana, hakuwa ni mtu ambaye ungesema atakuwa mfalme ama atakuwa ni mkuu. Ni wa kawaida kabisa. Na walikuwa wanaishi Nazareti. Nazareti ni mahali pa kawaida. Ukisoma katika Injili kama ilivyoandikwa na Yohana 1:46, wakati Yesu alipokuwa akiwaita wanafunzi wake, mmoja wapo wale wanafunzi Nathanaeli aliuliza, je, laweza neno jema kutoka Nazareti? Kwa sababu Nazareti ni mahali ambapo palikuwa ni mahali tu, haungetarajia kitu kizuri kutoka Nazareti. Mimi husikia watu wengi sana wakitaja sehemu inaitwa Ndondoli. Mara nyingi wanasema watu wa Ndondoli sijui wako aje. Labda ni kijiji chenu. Wewe fikiria kuhusu kijiji chenu. Wanasema ai, hii kijiji kitu gani kizuri kinaweza tokea kwa kijiji hichi? Kwa sababu hawa huku sehemu inayoitwa Nazareti ilikuwa tu ni mahali pa kawaida. Na hawa watu pia walikuwa wa kawaida tu kama wewe nami. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba malaika ametumwa kwa hawa walio wa kawaida kabisa. Na hili ndilo jambo ambalo ningependa tujifunze, ni kwamba Mungu huwachagua na kutumia watu wa kawaida. Bwana asifiwe sana. Mungu huchagua na kutumia watu wa kawaida. Mara nyingi labda sisi huona kwamba mimi siwezi tumiwa na Mungu. Ama uko hapa na hujaokoka unasema kwamba mimi ni mtu wa kawaida tu, siwezi okoka.
Acha nikwambie kwamba Mungu huchagua na kutumia watu wa kawaida. Sio watu ambao wanajiona wao ni kitu, sio wao wanaona kwamba wanajiweza, sio wale wanaona kwamba hawahitaji lolote, kwamba wao wanaweza jikimu kimaisha, wanacho kila kitu wanachohitaji. Mungu hutumia watu wa kawaida. Na wapendwa wa Kristo wenzangu, acha niwaambie, wewe uliye hapa asubuhi ya leo hauko nje ya kutumiwa na Mungu. Mungu anaweza kutumia jinsi ulivyo. Bwana asifiwe sana. Usije ukajidharau, usije ukaona ukaacha mtu akakudharau. Acha niwakumbushe tu mstari kadha hapa kutoka Wakorintho wa kwanza. Waraka wa Paulo kwa Wakorintho wasema hivi. Chapter 1, mlango wa kwanza kuanzia mstari wa 26 wasema hivi: maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu, ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwilini, si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo walioitwa, bali Mungu aliyechagua mambo mapumbavu ya dunia awaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu vidhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia na vilivyodharauliwa, naam, vitu ambavyo haviko, ili avibatilishe vile vilivyoko. Mwenye mwili awaye yote asije akajisifu mbele za Mungu. Mungu anatumia watu walio wa kawaida, wanaishi maisha ya kawaida, ni kwa ajili ya utukufu wake. Kwa tutaona watu wakiendelea na maisha ya kawaida, malaika amekuja, na jinsi vile Mariamu anavyosikia huyo malaika, hizi ni salamu zisizo za kawaida kabisa. Salamu za kushangaza ambazo malaika analeta kwa huyu Mariamu. Kuanzia mstari wa 28, malaika akaingia mle nyumbani akasema, salamu uliyopewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Na tunaambiwa mstari wa 29 pale, Mariamu alifadhaika sana kwa ajili ya maneno yale, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Kwa sababu alikuwa anashangaa, yeye anajiona tu ni mtu wa kawaida, yeye anaishi mahali ambapo hakujulikani, mahali ambapo kumesemekana hakuna jambo jema linaweza toka kule, lakini malaika ametumwa kwa mtu kama yeye aliye wa kawaida. Na malaika anamwambia kwamba salamu wewe uliopewa neema, Mungu yu pamoja nawe. Lilikuwa ni jambo la kushangaza sana. Kama Maria alikuwa pale anashangaa, anamzungumzia nani? Huyo si mimi anayezungumziwa. Mariamu ameonyeshwa neema ya Mungu kuu kabisa. Mungu amemjia katika kutojulikana kwake, katika hiyo hali yake ya kawaida, na kumwonyesha neema iliyo kuu kabisa. Mungu akamchagua yeye na kuleta hii habari iliyo kuu. Akasema mstari wa 30, malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Akarudia tena kumhakikishia, ni wewe Mariamu ambaye nimetumwa na Mungu kuja kwake. Wewe umepokea neema kuu kutoka kwa Mungu. Wewe umepokea kibali kutoka kwa Mungu. Si kwamba Mariamu alikuwa anaishi akisema haya, anangoja tu malaika atokelezee siku moja, kama vile Wakenya wengi waishi kwamba wakifikiria wakiekelea beti yao basi siku moja watakuja kuwa matajiri. Si kwamba Mariamu alikuwa anaishi hivyo, si kwamba yeye alikuwa anatarajia malaika atamjia, lakini ni kwa sababu Mungu aliweza kumchagua huyu Mariamu hata katika hali yake ya kuwa chini, katika hali yake ya kuwa mtu wa kawaida, katika hali ya kuishi mahali ya kusikojulikana, kusikokuwa na sifa yoyote, Mungu akamjia. Na hili ndilo jambo wapendwa, tunaona neema ya Mungu ikimjia yeye ambaye hakuwa anastahili. Ni neema ya Mungu. Si kwamba Mariamu alikuwa na jambo lolote la kumshurutisha Mungu kuja kwake, ya kumlazimu Mungu aje amletee habari njema. Ni kwa neema. Hii ni neema ya Mungu. Neema iliyoje kuu hapa ambayo Mungu anadhihirisha kwake Mariamu. Na wapendwa, sisi sote si kwamba tutarajia lolote kutoka kwa Mungu. Ni kwa neema ya Mungu ya kwamba tuweza pokea lolote kutoka kwa Mungu. Iwapo tumeokolewa na iwapo tutaokolewa, si kwamba tumetenda yale ambayo yanampendeza Mungu, bali ni kwa neema yake Mungu. Ni kwa sababu Mungu ameweza kutuonyesha kibali chake. Bwana asifiwe sana. Na niweze tu kuwaeleza kwamba wapendwa, ni vema kuweza kuelewa neema yake Mungu.
Neema ya Mungu huwajia wale wasiostahili, huwajia wale ambao si kwamba wanajiona ya kwamba wao ndio wanafaa kabisa. Na Biblia inatukumbusha katika Waefeso 2:8, ni kwa neema tumeokolewa, ili pasije pakawa yeyote ambaye anajisifu. Mariamu hangejisifu, hangekuwa na lolote la kusema kwamba oh, mimi nimefanya hivi. Na ni vizuri tuweze kusikia wapendwa, kwa sababu maana kunao wengi katika karne zilizopita na kwa sasa wanaweza kuwa na mafunzo ambayo yanafanya kumuinua Mariamu, kuonekana kana kwamba Mariamu ni mkuu juu ya wengine wote, ni kana kwamba hata kuna namna, kuna njia moja, kuna namna ya vile Mariamu anahusika katika wokovu wetu, na kuanza kufanya hata maombi kupitia kwa Mariamu na kuuliza Mariamu hata aweze kutuombea, kuona kwamba Mariamu ndiye yule mama wa watu wote, mama wa kanisa. Wapendwa, si hivyo. Si kwamba Mariamu ndiye anapanga njia ya wokovu. Si kwamba Mariamu ameinuliwa kabisa. Yeye alikuwa tu ni kijakazi. Hata yeye mwenyewe anasema mimi, katika mstari wa 38 pale, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana. Lakini neema ya Mungu ambayo inadhihirika kwake. Na sisi pia wa Kristo, kama tumeokoka, ni kwa neema yake Mungu. Si kwamba sisi tumefanya chochote. Na tunapoendelea katika hadithi hii tunaona kwamba basi akishamwambia Mariamu hivyo, akaleta tangazo, habari kuu ya mwana mkuu atakayezaliwa. Pia hii ni habari ya kushangaza. Anamwambia hivi, tazama, mstari wa 31, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume na jina lake utamuita Yesu. Huyu atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake, ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Anaeleza habari ya mwana ambaye Mariamu ataweza kumzaa, mwana aliye mkuu. Anatangaza kuja kwake Yesu Kristo, ya kwamba Mariamu atashika mimba na ataweza kumzaa Yesu Kristo ambaye ni mkuu. Na kama nilivyosema pale mwanzo, asili ya huyu mwana ambaye Mariamu atamzaa ni kwamba ni mwanadamu na pia tena ni Mungu. Ni mwanadamu anazaliwa na mwanamke kama mwanadamu yote yule, lakini yeye ni Mungu kwa sababu nasema pale mstari wa 35, malaika alipo, baada ya Mariamu kuuliza itakuwaje na mimi ni bikira, malaika akamwambia Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Ni kwa sababu ni Roho Mtakatifu ndiye atashuka juu ya Mariamu. Huyu atakayezaliwa ni wa Roho Mtakatifu. Yeye ni Mungu. Ana asili ya uungu. Mariamu atapata huyu mwana kupitia kwa Roho Mtakatifu. Inazungumzia pale kumpa hizi habari, tangazo za Yesu Kristo atakayezaliwa. Yeye si mtu tu wa kawaida, yeye ni Mungu. Na anasema kwamba yeye katika mstari wa 32 kama nilivyosema, yeye ni mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu. Yeye ni mwana wake Mungu, yeye ni mkuu. Hakuna mkuu mwingine kushinda huyu Yesu Kristo ambaye atakuja. Yeye ni mkuu zaidi ya wakuu wote. Yeye ni mkuu katika kazi anayotenda. Yeye ni mkuu katika mienendo yake. Yeye ni mkuu katika utakatifu, ni mkuu katika upendo, ni mkuu katika wokovu. Hana chochote ambacho kinaweza linganishwa naye. Bwana asifiwe sana. Yeye ni mkuu, huyu mwana ambaye atazaliwa. Wapendwa, wakati wa Krismasi niweze tu kuwakumbusha wapendwa, tunapotazama Yesu Kristo, na tunapozungumza juu ya Yesu Kristo ambaye kuja kwake tunakumbuka, ni vyema kufahamu ya kwamba Yesu Kristo, kando na zile picha ambazo tunaona ya katoto ambako kamelala horini, katoto ambako kajiwezi, ndiyo amezaliwa katika huo udhaifu, lakini sio tu ile picha tulio naye. Yule ambaye amekuja Yesu Kristo ni mkuu juu ya wote. Yeye ni mfalme, tunaambia atamiliki nyumba ya Yakobo na milele. Yeye ataketi katika kiti cha Daudi. Ni mfalme, Ni mwenye utawala, ni mwenye enzi na mamlaka yote ni yake. Bwana asifiwe sana. Usije ukawa yule mtu ambaye unamdharau Yesu Kristo. Usije ukawa yule mtu ambaye unaona tu Yesu Kristo ni katoto ambako hakawezi nifanyia kitu. Yesu Kristo ndiye Simba wa Yuda, yule mfalme anayemiliki na kutawala katika nguvu zote. Wapendwa, wacha niwaambie kitu moja. Kukiwa na mfalme, wewe ambaye uko chini ya mfalme, inabidi uweze kujiwasilisha na kujisalimisha kwa mfalme na kunyenyekea chini ya mamlaka ya mfalme. Na Yesu Kristo ndiye mfalme. Sote ambao tunaishi tunafaa kunyenyekea chini ya ufalme wake Yesu Kristo. Yesu ndiye mfalme. Amini huyu mfalme ambaye anamiliki juu ya falme zote. Hakuna mfalme mwingine kama wake. Na Yesu Kristo aliposhuka, alipoanza kazi yake katika Injili kama vile ilivyoandikwa na Marko pale mwanzo, Injili ya Marko mlango wa kwanza kuanzia mstari wa 14 asema kwamba hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu, akasema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Yesu Kristo ndiye mfalme, na kwa sababu yeye ni mfalme, njia ya kuingia katika ufalme huu wake ni ya kwamba sisi tuweze kutubu na kuamini Injili. Ndivyo tutapokuwa katika ufalme huu wa Yesu Kristo. Basi wapendwa, wakati wa Krismasi tuweze kumfahamu Yesu Kristo ambaye ni mfalme, tumwamini, tutubu, tumwamini yeye na tutakuwa katika ufalme wake. Na baada ya Mariamu kuambiwa haya, tazama jinsi vile alivyopokea habari hizi. Na niseme ya kwamba Mariamu anatupea picha ya vile sisi tunavyofaa kupokea habari za Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Kuna njia mwafaka ya kupokea habari zake Yesu Kristo. Ndiyo anauliza swali. Baada ya kuambia haya mambo, anauliza swali. Mstari wa 34, anamwambia malaika, litakuwaje neno hili? Maana sijui mme, mimi ni bikira. Itawezekanaje bikira kupata mimba? Unajua anauliza kwa sababu gani? Kwa sababu hakujatokea, hakukuwa kumetokea na kujaitokea tena bikira kushika mimba. Hili lilikuwa ni jambo la kushangaza kwake Mariamu. Na ndiposa malaika akamweleza akisema kwamba itakuwa ni kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa maana Mariamu kushika mimba ilikuwa ni muujiza wa Roho Mtakatifu. Ilitokea kwa Mungu mwenyewe kuja na kumwezesha yeye kupata huyu mtoto. Ulikuwa ni muujiza uliofanyika. Na basi malaika akamweleza hivyo na akamwambia kuanzia kama vile tulivyosoma, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, mstari wa 35, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kwa kivuli, kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Na akazidi hata kumuhimiza, akamwambia, tazama, mstari wa 36, jamaa yako Elisabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa. Akimuiza akasema hata jambo limeshatokea kwa Elisabeti, yeye ameshapata mtoto, basi wewe himizika. Na akasema mstari wa 37, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Anamwambia kwamba Mariamu, kwa mwanadamu kikawaida inaonekana hili neno haliwezekani, lakini kwa Mungu hakuna jambo lisilowezekana kwake. Hebu tazama jinsi vile Mariamu alipokea habari hizi. Mstari wa 38, Mariamu akasema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Mariamu anaonyesha unyenyekevu. Mariamu anaonyesha kuamini. Anapokea habari hizi kwa kusadiki, kwa unyenyekevu, kuweza kuamini ya kwamba kama vile ulivyosema basi na iwe hivyo. Mimi ni kijakazi tu, mimi ni mfanyakazi tu, kama vile neno la Mungu limesema basi na iwe kwangu kama vile ulivyosema. Mariamu anajisalimisha kwa mapenzi yake Mungu, si kwamba mapenzi yake Mariamu yaweza kutimizwa.
Unajua, mara nyingi tunaposikia mstari wa 37, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu, tunafikiria kwamba oh, basi Mungu anaweza fanya kila kitu ambacho nataka. Nikimwambia Mungu nataka chakula nipee saa hii, Mungu nikisema toa hii mlima toa. Haimaanishi hivyo. Inamaanisha kwamba kusudi lake Mungu haswa sana kuokoa mwanadamu kama vile anavyotaka, hilo linawezekana kwake. Hakuna makusudi ya Mungu kwa mwanadamu, hakuna mapenzi ya Mungu kwa mwanadamu, mapenzi ya kuokoa ambayo hayawezekani, yote yawezekana. Na ndiposa Mariamu anajisalimisha kwa mapenzi yake Mungu. Anasema ya kwamba kama vile ulivyosema, basi wacha iwe kwangu. Mkristo mwenzangu, hata wewe sio Mkristo, msimu huu wa Krismasi utakuwa tu wa umuhimu kwako iwapo unapokea habari za Krismasi kwa kuamini. Kuamini yeye aliyekuja, mwana wa Mungu, na akatenda kazi yake kutufia msalabani ili tuweze kuokolewa. Unaposikia neno la Mungu mpendwa, je, unapokea kwa kusema basi iwe kwangu kama vile ulivyonena Mungu? Ama wewe unasema hiyo sifikiri inawezekana. Ama wewe unasema mimi ndio najua, ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Nataka kuhimiza siku ya leo, wacha tuwe wale ambao tunapokea neno la Mungu kwa unyenyekevu na kwa imani. Na tutaona Mungu akizidi kutenda kama vile alivyokusudia, kwa sababu hakuna gumu kwake, hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Yeye anaweza yote na anatenda kazi yake hata msimu huu wa Krismasi na siku zote zijazo. Bwana wetu, tunakushukuru kwa neno hili asubuhi ya leo. Bwana, tusaidie tuweze kupokea ukweli wako na tuweze kupokea huyu mwana aliyezaliwa kama vile Mariamu alivyopokea. Kwa jina la Yesu tunaomba. Amen.